Boom, anambatiza, anasema hiyo ni ubatizo. Mwingine anakuja na maji kwa bakuli, anawekelea kwa uso katika jina la Baba, la Mwana na la Roho, anachora msalaba, unaenda nyumbani ukijua ni ubatizo. Mwingine anasalimiwa na mkono, unaambiwa hiyo ni ubatizo. Kwa hivyo hutasalimia watu na hiyo mkono, akija kusalimia unamwambia tosheka, ridhika, ridhika, usimupake dhambi. Yeye alibatizwa na ubatizo ya kusalimiwa. Na kuna mwingine anajazwa na Roho, kichwa inatingizwa na anajazwa na Roho. Anajazwa egote absolvo epecatis tuis Jehova ripaka suta. Hiyo lugha zinaongewa zote, unaambiwa umebatizwa. Mwingine anapita chini ya bendera, amebatizwa. Mwingine anaruka moto, anabatizwa. Kwetu kuna mmoja alikuwa anang'oa watu kucha hii kidole hii inang'olewa yote yote, unaambiwa ni ubatizo. Na ukilia ngwe, unaambiwa atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo unavumilia, unabatizwa. Kwa hivyo ukiangalia siku ya leo, unaona kuna ubatizo aina nyingi. Tutapona namna gani? Sisi watu wa Mungu tutaponaje? Tutajua ni gani ya kweli? Leo nataka nikupatie njia tano za kujua ubatizo wa kweli. Maana Biblia ikianza, hata wakati mitume walijazwa na Roho Mtakatifu, jambo moja waliuliza Petero, wakamuuliza tutendeeje, tutafanya nini? Maana neno limewachoma. Wakauliza tutafanya nini? Akasema tubuni, mubatizwe, muondolewe dhambi zenu. Tubuni na mkabatizwe na ubatizo wa kweli. Mubatizwe katika jina la Yesu, ndipo msamehewe dhambi zenu. Kwa hivyo in the New Testament, ili wewe mwenyewe uonyeshe ya kwamba nimemkubali Yesu, lazima hatua ya ubatizo idhihirike. Sababu ubatizo is a public declaration that I have changed. Ya kwamba ubatizo ninakiri hadharani ya kwamba mimi ni kiumbe kipya. Jambo moja ukitaka kupima ubatizo, kwa sababu ni vizuri tupime ubatizo. Kitabu cha Yohana wa kwanza 2 kinasema ya kwamba msiamini, 4 fungu la pili linasema msiamini kila roho, bali zijaribuni kama zimetoka kwa Mungu. Hata ukisikia wahubiri kila mahali wanahubiri, usiamini tu kwa sababu wamekwambia. Angalia Biblia. Hata mimi usiniamini, usiamini kile kitu ninasema. Ukiniangalia hivi uone naweza hata mimi kuchanganya. Hata mimi naweza kukoroga kichwa hiyo yako, nikukoroge tu ushangae. Kwa hivyo usiamini kila kitu ninasema, angalia Biblia inasema nini. Hata huko wewe huwa unaenda kanisa, huko unaendanga kanisa. Kama pastor alikubatiza na kutingiza kichwa kukujaza kwa roho, muulize pastor, hiyo ulisoma wapi? Muulize, usio, kwa sababu tunaenda mbinguni na usiende na uoga. Kama ulipita chini ya bendera au ulisalimiwa na mkono, uliza pastor, ni wapi nitasoma ili nijue hii ndio ubatizo ya kweli. Kama tutaangalia Biblia na tuone vile inasema ubatizo wa kweli, zingine zote hazitakuwa ni za kweli, kwa sababu Biblia imesema na ubatizo mmoja. Hey! Hey! Na ubatizo mmoja. Haya, tuanze sasa, twende kwa Biblia. Leo tutasoma mafungu. Tuanze na Mathayo. Tuangalie Mathayo 3. Yesu mwenyewe amekuja kwa huyu Yohana. Amekuja kwa Yohana ili abatizwe. Amekuja kwa Yohana ili, hebu tuone alibatizwa na ubatizo wa aina gani, maana hiyo itatusaidia sana. Tuone Yesu anakuja namna gani, atabatizwaje. Fungu la 16, kitabu ni Mathayo 3. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ni nini tunaangalia ubatizo wa kweli? Mathayo 3 fungu la 16 hadi 17 anasema hivi: Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho Mtakatifu wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, mwanangu ninayependezwa naye. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Yesu alipokuja kwa Yohana Mbatizaji, alikuja abatizwe. By the way, Yohana ni kama alikuwa anakataa. Hebu nikusomee hapo juu kidogo. Fungu la 13 anasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Fungu la 14, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, wewe nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali.
Yesu amekuja kwa Yohana, atabatizwa na Yohana. Swali, kwa nini Yesu abatizwe? Kwa nini Yesu abatizwe? Kwa nini Yesu abatizwe? Watu wengi tunasema ya kwamba Yesu alibatizwa ili aweze kuweka mfano, to set an example. Hakuna mfano Yesu anaset hapa. Hakuna mfano Yesu alikuwa anakuja kuset, kwa sababu tayari ubatizo unaendelea. Hata usipokuja kubatizwa Yesu, Yohana bado anabatiza. Sasa una set example gani? Hata Yohana si alianza ubatizo, ilianzishwa na watu wanaitwa the Essenes. Hao walikuwa wanajua ya kwamba ni kuosha, ilikuwa ni njia ya kutakasa. Kwa hivyo Yohana ameichukua kuonyesha watu wamekubali utakaso. So Yesu anapokuja kwa Yohana kubatizwa, si ya kwamba anakuja kuseti example, no. Na hakuwa anakuja kubatizwa na Yohana kwa sababu ni mwenye dhambi. No, Yesu hakuwa mwenye dhambi. So ni kwa nini Yesu alikuja kubatizwa? Yesu alikuja kubatizwa na Yohana ili aingie katika system, aingie ndani ya system, abadilishe system from within. Ataingia kwa mpango, kwa sababu mpango ni huu, na unataka kuja kuleta Ukristo, lakini kwa sasa kuna kitu tunaita Judaism. Kwa hivyo sasa sisi hayo mambo ya Musa ndiyo tunajua, na Yesu ndiye Musa wa pili, anataka kuendelea mahali Musa alifeo. Lakini sasa ili aweze, hawezi akasimama pembeni akiwalenga kidole, hapana. Kwa hivyo lazima aje aingie ndani, ashiriki na wao na aanze kuwafundisha ndani, akiwatoa polepole ili yake iweze kuwa sawa. Tunaelewana? Na hiyo inatusaidia hata wewe ukiwa kiongozi, uwe ni kiongozi wa serikali, uwe ni kiongozi wa kanisa, ukichaguliwa, wacha kuja na mambo yako mpya ufagilie ile ilikuwa hapo mbele. Ingia kwa mpango, tengeneza ile umekuta, then we introduce yako. Tunaelewana? Hata na wewe kijana, ukioa huyu msichana, usikuje na hiyo fujo yako, ukiangalia simu yake, huyu nani? Huyu ni nani? Huyu nani? Sitaki, sitaki. Ni nini hutaki? Huyu msichana umemuoa akiwa miaka 30. Meno ni 32. Amekomaa. Sasa wewe unakuja kuleta tu sheria yako haina mbele wala nyuma, mnakosana baada ya miaka 3. Kukunioa haimaanishi ati niachane na marafiki zangu. No, nimelelewa na hii marafiki, huyu tulienda naye shule. Na wewe sijui unakusumbua kwa nini? Si kama ni kunioa angenioa. Nimeacha Khadija nikakubali kukuoa. Sasa unaniambia niache na hatuna kitu. Hakuna kitu inaendelea. Ni rafiki tu, ni rafiki tangu zamani. Tulilelewa pamoja. Na tutaongea. Na wewe unakuja kusema sitaki hii Facebook account nitafunga. Hii WhatsApp nitafunga. Hii nitafunga Instagram. Kwa nini ufunge? Unajua kuna wakati mwingine tunajileteanga shida bure tu. Sasa si uache ya furaha. Si wewe uwe rafiki ya marafiki zangu basi. Si hata uangalie tunaongea ni zako kumjulia hali shida iko wapi. Wewe msichana unakuja, huyo nani? Hebu niambie, mbona tukiwa kanisani niliona unaangalia angalia huyu msichana? Na si mara ya kwanza. Ni nini yako nayo sina? Nini? Si kwanza ujiulize ni nini hakuwa nayo nikakubali kukuoa. Hiyo unaniuliza ni nini hana, alikuwa nayo na nikaacha. Nikakukubali. Tulia. Unanisumbua silali mpaka unaniita usiku wa manane, hebu amuka tukiwa kanisa. Mbona yule pasta mnene ulimwangalia na huangaliange mapasta wengine hivyo? Sasa ataangalia wapi na pasta ndiye anahubiri? Ataangalia barabarani kweli? Si ni lazima aniangalie. Na neno likigusa, si mimi nimegusa yeye, ni neno ya Mungu imegusa. Akija kuniambia pasta nimeshukuru, wacha kwenda kumsomea nyumbani. Hiyo mambo kuambia ambia pasta wamekusaidia sana. Mimi nikihubiri mbona husemangi kitu? Kusema ukweli, ukihubiri mke wako hasikii kitu. Kwa hivyo acha kumsomea. Ni vile hataki kuambia ukweli, hasikiangi kitu. Sababu uko na fujo. Unanikataza ati nimeongea na huyu na hakuna kitu kusema.
Hali shida iko wapi?
Kwa msichana unakuja, huyo nani? Hebu niambie, mbona tukiwa kanisani niliona unaangalia angalia huyu msichana na si mara ya kwanza. Ni nini yako nayo sina? Nini? Si kwanza ujiulize ni nini hakuwa nayo nikakubali kukuoa. Hiyo unaniuliza ni nini hana, alikuwa nayo na nikaacha nikakukubali. Tulia. Unanisumbua silali mpaka unaniita usiku wa manane, hebu amuka tukiwa kanisa. Mbona yule pasta mnene ulimwangalia na huangaliange mapasta wengine hivyo? Sasa ataangalia wapi na pasta ndiye anahubiri? Ataangalia barabarani kweli? Si ni lazima aniangalie.
Na neno likigusa, si mimi nimegusa, yeye ni neno ya Mungu imegusa. Akija kuniambia pastor nimeshukuru, wacha kwenda kumsomea nyumbani. Hiyo mambo kuambia pastor wamekusaidia sana. Mimi nikihubiri mbona husemangi kitu? Kusema ukweli, ukihubiri mke wako hasikii kitu. Kwa hivyo acha kumsomea. Ni vile hataki kuambia ukweli, hasikiangi kitu. Wacha, kama Mungu alikupatia atakutunzia. Bwana asifiwe. Mungu atakutunzia. Sasa utachunga mtu mpaka saa ngapi? Na hata we huchungu. Na watu wengi wale wana hiyo mawazo ndio wako na hiyo shida. Wao. Si huyu, ni wao wako na shida. Kwa hivyo rafiki yangu, mimi ningekwambia kwamba tulia tu, ambia Yesu, ulinipatia huyu msichana, unipatia huyu mke, Mungu nisaidie kumuelewa, tuendelee polepole, ni wako Mungu namuombea. Na ukiona anakusumbua huyu mke wako anakusumbua, usipigane. Wakati ametoka kwenda hiyo sokoni, enda hapo kwa kitanda yako, enda piga magoti kwa kitanda, gusa hiyo kitanda, useme Mungu, hiyo miguu inakanyanganga hapa, na ifunga kwa jina la Yesu, ikae kwa nyumba kwa jina la Yesu. Akienda asahau funguo zake, akarudi kwa nyumba kwa jina la Yesu. Funga, funga, funga. Funga hapo. Hata kama ni mzee yako anakusumbua, usipigane kila wakati. Akienda enda kwa rumu. Hata kama ni mtoto yako anakusumbua, enda pale pale kwa kitanda yake, omba hiyo rumu. Unasema Mungu, ninaomba kwa hii rumu, naitakasa kwa jina la Yesu katika jina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.